Mabingwa Afrika. Yanga yuko robo fainali ya ligi mabingwa Afrika, Azam FC yuko robo fainali ya kombe la shirikisho. Tunatamani iwe hivyo, lakini bado maskini ya Mungu Azam kapumzika, amelala mpaka sasa, lakini tunaendelea kumwamsha na yeye aamke. Sisi hatuna cha kujifunza kutoka kwa Yanga, na hili tuelewane very clear kwa wale wote nimeona makala nyingi, viongozi wa Simba wanataka kujifunza kwa Yanga. Ujinga mtupu. Sisi hatuwezi kujifunza kwa mtu ambaye ana robo fainali moja, ndio kwanza robo fainali yake ya kwanza. Mnyama anakwenda robo fainali ya nne hivi sasa ya ligi ya mabingwa Afrika, ukijumlisha na kombe la shirikisho ni robo fainali ya tano. Ndani ya miaka 5 mnyama anatinga hatua ya robo fainali. Tukajifunze kwa mtu ndo kwanza robo fainali yake ya kwanza, inawezekana vipi? Na huyo mtu mind you anafuata ramani yetu na wala sio mpango kazi wake. Na nasema hivi kwa sababu gani? Hawajaanza kuongoza mpira leo. Hawa walikuwa viongozi wa Majimaji, wakaishusha daraja Majimaji, hawakuwahi kufanya lolote. Ni mpaka Mohamed Dewji Mo alipokuja kutengeneza ramani ndio unaona wanafuata ramani ya mnyama, ramani ya Mohamed Dewji Mo. Sasa uende tukajifunze nini? Yani tunajifunza kitu gani? Mtu ndio kwanza anachechemea, yani ndio ameanza ile simama dede. Mnyama ni giant mkubwa Afrika hii, ndugu zanguni. Kwa hiyo mnyonge mnyongeni, lakini lazima mkumbuke mchango mkubwa wa Simba Sports Club kwenye maendeleo ya mpira hapa Tanzania. Kelele nyingi, kamfunga Mwarabu, kamfunga Mwarabu. Simba Sports Club ndio timu ambayo imefunga Waarabu wengi vibaya mno Tanzania hii, nitawakumbusha. Na sio Waarabu rangi kama wa Belouizdad, ni Waarabu kweli. Tumemfunga Al Ahly hapa mara mbili back to back, 1-0 1-0. Mwaka huu Al Ahly kwenye AFL ndo anapata sare yake ya kwanza mbele ya Simba Sports Club, lakini twice Al Ahly anakufa Benjamin Mkapa hapo. Sisi tukajifunze kwa mtu aliyemfunga nani? Belouizdad. Who is Belouizdad? Timu haina hata mchezaji mmoja ambaye ameshiriki AFCON. Unajifunza kitu gani? Simba Sports Club tumemfunga Wydad Casablanca, bingwa namba 2 barani Afrika, timu ya pili kwa bora barani Afrika, amekufa 2-1 pale Wydad Casablanca. Sisi tukajifunze kitu gani? Simba Sports Club tumemfunga RS Berkane mpaka akachanganyikiwa akaingia uwanjani kupigana. Simba Sports Club bingwa Afrika huyo amepasuka Benjamin Mkapa hapo. Nyinyi mbona mwambii watu kama Simba tushafanya maajabu nchi hii? Simba Sports Club tushamnyoa El Merreikh Benjamin Mkapa bao 3 kavu Benjamin Mkapa hapo. Natuambia sisi Waarabu. Simba Sports Club tumeshamfunga JS Saoura bao 3 Benjamin Mkapa hapo. Na hii sio rekodi ya zamani, nyie wote mlikuwa mmeshazaliwa. Sasa anapotokea mtu anasema tukajifunze, tujifunze kwa nani? Tumeshafunga Waarabu 7 hapa Tanzania, wameshapasuka vibaya mno Waarabu Benjamin Mkapa, hawatamani kuja Benjamin. Na sio Waarabu waliojikusanya kusanya kama Belouizdad. Mwarabu Al Ahly ameshapasuka hapo. Simba Sports Club tumemvua ubingwa hapo. Zamalek hiyo ya zamani hamwijui, lakini nawakumbusha tu ndugu zanguni, kwenye hii nchi Simba Sports Club hatuna cha kujifunza kwa yeyote yule. And this is very clear, na ukweli huu utabaki wazi. Na hii ya kujifunza inatumika kama silaha dhidi ya viongozi wetu. Na mimi niwaambie wana Simba wasiingie kwenye mtego huu wa watu wenye nia ovyo. Unapotaka kumsifia kiongozi wako ama kiongozi wa timu fulani amekufurahisha wewe, sawa, it's fine, amekufurahisha huyo kiongozi, msifie kwa aliyoyafanya, lakini usitake kumsifia huyo kiongozi kwa kumponda kiongozi wetu wa Simba Sports Club ambaye amefanya kazi kubwa kuifikisha Simba hapa. Wakati Simba tunamfunga Al Ahly, mbona hamkusema tukajifunze kwa mtu? Kwa hiyo ndugu zanguni wana Simba, tuwe makini sana. Kuna watu wengi wanapiga zumari na wanataka tucheze.
Zumari lao wanaolipiga ni kwa maslahi na faida yao ya kutaka kutuchonganisha sisi na viongozi wetu. Unamsifia kiongozi wa timu A kafanya vizuri, it's perfect, na sisi wala hatuna shida na hilo, lakini usitumie hiyo nafasi yako ya kumsifia huyo kiongozi ambaye anakufurahisha wewe kuja tena na kuanza kumponda. Yani unamsifia huyo kiongozi kamfunga Belouizdad, alafu unamlaumu Mangungu hapo hapo. Yani unajiuliza Mangungu ni kiongozi wa Belouizdad ama alitakiwa afanyeje Belouizdad ashinde? Unajiuliza, unakuja kugundua ndani yake kuna mpango wa siri wa kutuvuruga wanachama. Unamlaumu, unamsifia kiongozi wako kwa kumfunga huyo Mwarabu, ndani yake unakuja kumlaumu Try Again. Yani unataka Try Again akasajili na wachezaji tena wa kuwapeleka Belouizdad. Ndani yake ukiangalia kwa makini unakuja kugundua kwamba kuna mpango wa siri wa kutuvuruga wanasimba, na ndio hao hao ambao wanatuaminisha Simba mbovu haijawahi kutokea katika hii dunia, ndio hao hao. Lakini hii Simba Sports Club, hii hatua ambayo tuko nayo hapa hivi sasa haina tofauti na mwaka jana. Mwaka jana tunakwenda kucheza mechi ya mwisho na Horoya, tulikuwa na alama 6. Mwaka huu tunakwenda kucheza mechi ya mwisho na Jwaneng tuna alama 6. Tofauti iko wapi? Wakati tunafuzu 2021 2022 tulikuwa na alama 6. Kama hivi tunang'ang'aniana nafasi sisi AS Vita na JS Saoura. Yeyote anayeshinda hapo anakwenda robo finali, anaungana na Al Ahly. Mnyama anapata ushindi, anafikisha alama 9, anakwenda robo finali. Tofauti hapo iko wapi wana Simba? Kwa lazima tuwe makini kuchagua wa kumsikiliza na kuchagua wa kumwamini. Hawa watu wanatupotosha na kuamini kwamba tuna timu mbovu kuliko zote. Niwaambie tu kwamba tupo kwenye a very right position, na ndio maana makusudi niliamua kuwasomea, kuwakumbusha takwimu za mechi 4 ambazo tumewahi kucheza kwenda hatua ya robo finali. Tulikuwa na nafasi kama hii tuliyokuwa nayo leo, na tulifanikiwa kwenda robo finali, na tarehe 2 tutafanikiwa kwenda robo finali. Kwa hiyo ndugu zanguni wana Simba, tuwe very smart. Na nimeona, asante kwa swali lako, na nimeona hata kwenye makundi wana Simba wengi wameingiwa ubaridi, yani wenzetu hakuna cha maana kilichofanyika. Kama ni kumfunga Mwarabu, tushamnyoa JS Saoura hapa. Unamjua JS Saoura wewe? 3 safi. Tushamfunga hapa mtu mmoja anaitwa El Merreikh ya Sudan. Unajua wewe El Merreikh wewe? Wa Sudan wamechanganyikana hao. Kuna weupe na weusi, yani Waarabu mchanganyiko. Tukamngoa goli 3 safi kabisa. Simba Sports Club tumeshafanya makubwa kwenye nchi hii. Tumeshamfunga mtu bao 7. Nenda katafute kwenye mechi ya ligi ya mabingwa Afrika mara mwisho nani kala goli 7. Simba Sports Club tumemfunga mtu bao 7. Haya yote ndani ya muda mfupi hayaonekani na watu wanalalama vibaya mno. Ndugu zanguni wana Simba, letu liwe moja. Hii ni Simba yetu. Tunapaswa kushikamana nayo, tunapaswa kuhangaika nayo, tunapaswa kuanguka nayo, tunapaswa kusimama nayo. Hakuna Simba ya mtu. Hii ni Simba ya kwetu. Mafanikio ya kwetu na madhaifu ni ya kwetu. Tunaibeba Simba yetu, tunaamka nayo tukapate mafanikio. Kiongozi ataondoka, lakini historia ya Simba itabaki milele pale. Simba iliyomtoa Zamalek, viongozi wote hawapo sasa hivi madarakani, wote hawapo, lakini historia ipo na wanasimba tunajivunia mpaka hii leo. Ndivyo hivyo hivyo na Jumamosi, hawa wakina Mangungu wakina Tuageni hawatokuwepo, mimi sitokuwepo, lakini historia itabaki na tutajivunia nayo. Sasa ili hiyo historia ibaki, lazima tushikamane, twende tukaipiganie Simba yetu. Maswali mengine ne? Jwaneng. Lakini anauliza, je, hakuna uoga ama tahadhari ama chochote kile? Uoga hatuna, uoga anakuwa nao mtu dhaifu. Simba Sports Club Sio watu dhaifu wa kuwa waoga. Simba Sports Club tumeshahama huko kwenye level ya kumwogopa mtu. Sisi ndio timu ambayo inaogopwa hapa barani Afrika. Lakini tahadhari ni muhimu. Unapokwenda kucheza mechi yoyote ya mpira wa miguu, lazima uende kwa tahadhari, kwa sababu ukikosa tahadhari yatatokea yale ambayo yalitokea mwaka 2021 Jwaneng kutufunga hapa bao 3-1. Sasa lazima twende na tahadhari. Tahadhari ya kwanza ni umakini wa hali ya juu ambao wachezaji wetu wanapaswa kuwa nao. Hiyo ni tahadhari ya kwanza. Tahadhari ya pili ni maandalizi bab kubwa ambayo tunapaswa kufanya kuanzia kwenye level ya management kuja kwenye technical bench kuhakikisha kwamba tunakuwa tuko fit in 100% manner, kuhakikisha kwamba Jwaneng Galaxy hafurukuti kwa namna yoyote ile nje ya uwanja. Kwa tahadhari ni muhimu, na tahadhari ambayo tunaichukua, kama mmeshawahi kwenda ICU, ambapo mgonjwa anaangaliwa kwa tahadhari kubwa vibaya mno. Sasa tahadhari tunayoichukua Simba Sports Club kuelekea katika mechi yetu dhidi ya Jwaneng ni zaidi ya ile ambayo nesi ama daktari anamwangalia mgonjwa ICU. Yaani tuko macho vibaya mno, tuna tahadhari kubwa vibaya mno kuhakikisha kwamba Jwaneng hatuharibii maisha yetu Simba Sports Club. Kwa hiyo kwenye tahadhari wala usiwe na wasiwasi. Nasibu Mkomwa na Watanzania na wanasimba kwa ujumla, tumechukua tahadhari na bado tunachukua tahadhari zote, na niseme tu kwamba hii ni mechi ya sisi na Jwaneng Galaxy, sisi na wa Botswana. Kwa hiyo singependa kuona mtu kiherehere anatia mkono kwenye hii mechi. Tahadhari tuliochukua ni kubwa mno, tutaonana wabaya. Hilo la kwanza. La pili, anaulizia kuhusiana na mgeni rasmi. Ni muhimu kuwa na mgeni rasmi na nilisahau. Sasa mgeni rasmi katika mchezo wetu dhidi ya Jwaneng Galaxy ni Henock Inonga Baka. Tumeamua kumpa heshima hii Henock Inonga Baka kwa sababu ndiyo mchezaji pekee katika ukanda huu wa Afrika Mashariki na Kati ambaye ameifikisha timu yake nafasi ya 4 kwenye michuano ya Afrika AFCON. Kwenye mechi ambayo tutacheza sisi na Jwaneng, yeye ndo mchezaji mwenye profile kubwa kuliko wote kwa kuwa ameifikisha timu yake hatua ya nafasi ya 4 kwenye michuano ya AFCON. And so reason manake ni kwamba anastahili kupata nafasi ya kuwa mgeni rasmi. Amefanya kazi kubwa akiwa na taifa lake la Kongo, ameipa heshima kubwa Simba Sports Club kupitia AFCON, na sisi kama Simba cha kumlipa ni kumpa heshima tu ya kuwa mgeni rasmi katika mchezo huo. Lakini hii inaishia kuwa ni ceremonial respect. Hauna haja ya kuanza kuhangaika kuwa kama Inonga. Mwache Inonga aishi kama Inonga, lakini tunampa heshima yake kwa kuwa ni mchezaji aliyefanya makubwa akiwa na taifa lake la Kongo, na makubwa aliyoyafanya Inonga yana reflect Simba Sports Club, na ndio maana tunampa kuwa mgeni rasmi. Mmefurahi au mmenuna? La mwisho, Nasibu amekuja na takwimu hapa kwamba mechi saba ya mechi saba ya mechi ya ushindi moja. Muhimu ni kwamba tarehe 2 mnyama anakwenda robo finali, regardless of what takwimu zinasema. Tarehe 2 mnyama anakwenda robo finali. Na point of correction, nimesema kwamba tutafuzu kwa alama 8 wakati tumezoea kufuzu kwa alama 9. Ukweli ni kwamba tukishinda tunafuzu kwa alama 9. Alama 9 ndizo ambazo tumefuzu msimu uliopita. Tulimfunga Viper nyumbani kwake bao 3, Viper nyumbani kwake tukachukua 3, tukamfunga Viper hapa tukachukua 3, tukamfunga Horoya tukachukua 3, mnyama akaenda robo finali kwa alama 9. Kwa hiyo alama 9 zisikutishe. Lakini 2022 vile vile tulifuzu kwa alama 9. Juu alikuwepo Al Ahly na alama 10, mnyama alikuwa na alama 9, JS Saoura alikuwa na alama 8 na AS Vita Club alikuwa na alama 7. Kwa hiyo mnyama kufuzu kwa alama 9 ni jambo la kawaida mno. Alama 8 hatujawahi kufuzu nazo. Nadhani tuko sawa sawa hapo hapo. Morris kutoka Kishamba TV anasema ya kwamba zitaanzia Keko zitaishia wapi? Nadhani haja hakunielewa tu kidogo. Zitaanzia Keko Furniture pale wanapouza uza furniture, zitakatiza mitaa ya Keko mpaka Keko maduka mawili. Kwa hiyo ni Keko Furniture to Keko maduka mawili. Kuna ka distance kama ka kilomita 2.5 hivi ambako wanasimba tutakitembea kwa miguu kwa mchaka mchaka, tukiimba, tukicheza, tukishangilia. Kuwe kuna mvua tutatembea barabarani, kuwe kuna jua kali tutatembea barabarani. Sisi hatuna mashaka hata kidogo na hali ya hewa, kwa sababu afya zetu zinaturuhusu na mapenzi yetu kwa Simba Sports Club hayapimiki, hivyo hatuangalii hali ya hewa. Isike anauliza kuhusiana na Yanga kufuzu robo fainali, kuna cha kujifunza sijui na vitu kama hivyo na nini na nini. Mimi niseme tu ya kwamba Yanga kufuzu robo fainali, anayepaswa kupongezwa ni Mohamed Dewji Mo, ndiye ambaye anapaswa kupongezwa kwa Yanga kufuzu hatua ya robo fainali kwa mara ya kwanza katika maisha yao tangu mpira umeanza kuchezwa mwaka 1280 nchini India. Kwa mara ya kwanza anakwenda robo fainali. Wa kupongezwa na wa kushukuriwa ni rais wa heshima wa Simba Sports Club Mohamed Dewji Mo. Mnaweza msinielewe, lakini huu ndio ukweli ambao hakuna mtu anapenda kuusikia, lakini huu ndio ukweli, utabaki hivyo na utasimama kuwa hivyo. Na wa pili anayepaswa kupongezwa ni Simba Sports Club. Kwa nini? Mohamed Dewji Mo wakati anakuja na sera ya kutaka kuwekeza ndani ya Simba Sports Club, alisema vision yake ni Simba kuchukua ubingwa wa Afrika. Alisema anataka kutawala soka la Afrika akiwa na Simba Sports Club. Na baada hapo Simba Sports Club tukaanza mchakato wetu wa kutawala soka la Afrika. Asante katibu. Tukaanza mchakato wetu. Wewe nipoza engine kidogo. Hii mada ni nzito. Tukaanza mchakato wetu wa kutawala soka la Afrika na viongozi thabiti wa Simba Sports Club wakasimamia maono ya Mohamed Dewji, na hatimaye Simba tukaanza robo finali ya kwanza, robo finali ya pili, robo finali ya tatu, robo finali ya nne, na Jumamosi tunakwenda kuitafuta robo finali ya tano. Wakati Mohamed Dewji anatengeneza ramani na dira hii ya kutawala soka la Afrika, vilabu vingine vilikuwa vimelala usingizi wa pono. Hakuna ambaye alikuwa anafikiria kuhusiana na michuano ya kimataifa. Wote walikuwa wamesharidhika kushindana shindana tu humu ndani. Hakuna yoyote ambaye alikuwa anawaza ni kwa namna gani atafika Afrika na kuisumbua. Ni Mohamed Dewji na Simba Sports Club tukatengeneza ramani na hatimaye tukaanza kutawala soka la Afrika. Baada ya miaka 5 ndio na wengine wameamka na wenyewe kuanza kutaka kufanya vizuri kwenye soka la kimataifa. Kama Simba Sports Club na Mohamed Dewji tungeendelea kulala, manake ninakuhakikishia kwamba hii leo hakuna klabu yoyote Tanzania ingekuwa na hasira, ingekuwa na malengo ya kufanya vizuri kwenye michuano ya kimataifa. Na ndiyo maana ninasema robo fainali ya kwanza ya mabwana wale, anayepaswa kupongezwa na kushukuriwa ni Mohamed Dewji. Ndiye ambaye aliyekuja kuwaamsha watu kutoka kwenye usingizi mzito. Unaona hii leo Kenya pale Gor Mahia Ameshindwa kuwaamsha wenzie. Tusker ameshindwa kuwaamsha wenzie. Sijui Ulinzi ameshindwa kuwaamsha wenzie. Kenya hawana soka la kimataifa. Nenda Rwanda, nenda Burundi, nenda Uganda, wote wamelala usingizi mzito. Hajatokea mtu mwenye vision kama Mohamed Dewji kuja kuwaamsha hawa wengine waende wakafanye vizuri. Simba Sports Club na Mohamed Dewji ndiyo msingi wa haya maendeleo unaoyaona hapa. Robo finali yao imechagizwa na sisi Simba Sports Club kuanza kufanya vizuri na wao wakam. Unaweza usilione hili kama una akili ndogo, lakini ndio ukweli ambao utabaki unadumu milele. Nenda Afrika Kusini, wako miaka mingi mno Orlando Pirates pamoja na Kaizer wako miaka mingi, lakini wanaona raha tu. Leo wameshindana MTN Super Cup, wameshindana ligi ya kwao, wakaishia hapo hapo. Amekuja Mamelodi Sundowns, amekuja kuwaamsha na wenyewe unaona wanahangaika hivi sasa kwenye michuano ya kimataifa. Aliyekuja kuwaamsha Kaizer na Orlando ni Mamelodi Sundowns baada ya kuanza kufanya vizuri kwenye michuano ya kimataifa, na wenyewe sasa ndio wameanza kupambana kwenda kwenye michuano ya kimataifa. Kama asingekuwa Mamelodi mpaka hii leo Afrika Kusini hakuna timu ingekuwa inajali kuhusiana na michuano ya kimataifa. Mamelodi ndio msingi wa maendeleo ya Afrika Kusini kwenye michuano ya kimataifa. Vivyo hivyo kwa hapa Tanzania, Simba Sports Club ndio tumesimika huo msingi wa maendeleo kwenye soka la Afrika, na unaona vilabu wengine sasa na wenyewe wanatamani, wanaamka kwenda kushiriki na kushindana kwenye michuano ya kimataifa. Kwa hiyo kujibu swali lako Bwana Isike, sisi kwanza hatuna cha kujifunza kutoka kwao, kwa sababu wao wanafuata ramani yetu, wao wanafuata maono yetu. Wao walikuwa wamelala usingizi mzito vibaya mno, walikuwa hawawazi kabisa kuhusiana na michuano ya kimataifa. Ni sisi ndiyo tumewaamsha, na tungependa kuona wengine wanaamka zaidi. Bado Azam FC amelala usingizi wa pono, hawazi, yani hawazi.